Mtazamaji wa BugaboTV, asante kwa kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, andika BugaboTV. I go by the name Mjuja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro, top of Africa. This is Geneva of Africa, A-Town Asiri, bata la siku tatu, ndo kwanza day 2. Kuku, bata, ngamia, kondoo ni kwenda kulia tu, alafu hizo bia. Ay ay ay. Aspapi, nimekutana
Ash, papi.
Wagwan maji.
Nikisema papi unasema ash. Kwa mashi tu.
Babili, Babili, maboy Msosa wagwan.
Hash. Hash.
Oji.
Ushindi ni mwingi.
Ushindi ni mwingi. Kwa mara ya kwanza najisikia vizuri kutembea na star. Kumbe ndio inakuwaga hivi.
Bwana Msosa maboy, wewe ni moja kati ya makomedian wa A-Town Asili wanaofanya vizuri sana. Comedy 255. I appreciate sana maboy kwa kile unachokifanya. Uliperform kwenye tamasha, kwenye show kubwa sana ya Churchill Show. Niambie, hatujakutana toka umeperform. How it is, ilikuwaje na unajisikiaje kile ambacho Mheshimiwa Paul Makonda anazidi kukifanya kila siku kwenye industry ya entertainment hapa Asili A Town?
Yo, kwanza the excitement ni kubwa sana bro. Yaani najisikia poa kuperform Churchill ilikuwaga ni ndoto yani. Unajua kuna muda yani unakuwa mwanaume lakini kuna ukike unakuingia. Yani Churchill yani alikuwa ni kama dream man wangu. Yani muda na perform pale ilikuwa yani like oh my god, niko Churchill, I'm married. Yeah man, the feeling was good. Na kitu nashukuru, napenda niwashukuru sana Punchline. Kwa sababu Punchline mimi nilikuwa ni bullet stopper mara nyingi sana. Nikisema bullet stopper maana yake nilikuwa ni open our show. Nime open show nyingi za Punchline, imeniandaa hadi kwenye show ya Churchill nime open, lakini kwa na uhakika sina stress. Nilikuwa najua kita happen.
Bwana, maboy Pengo, wewe ni star mkubwa sana hapa A Town sasa hivi.
Yo. Papili. Yeah man, yeah, naiona hiyo.
Unapoelekea unatakiwa utembee na bodyguard. Bwana.
Sio nitembee na
Bodyguard yupo.
Ameenda kulewa sasa.
Bodyguard ameenda kulewa pombe za Bukuje. Ameenda kulewa pombe za kwenye mtaa wa bia.
Bwana, so my brother Pengo, niambie kwanza experience ya kuperform kwenye Churchill Show, moja kati ya jukwaa kubwa sana la comedy hapa Afrika, kwako ilikuwaje, how it is, na vipi zile bahasha ulizopokea kwako wewe imekuwaje?
Yeah man.
Unakaa lile ghetto nalo kujua au umepanga apartment?
Oya, cha kwanza kwenye kuperform kwenye show ya Africa. Ile niseme ni Africa.
Yeah, my boy.
Hiyo ni Africa man. Churchill show ni show kubwa. Na hii show mpaka tunapanda on stage ni nguvu ya Msosa, Clayton Katias Msosa. Yeah. Nimepanda kwenye show.
Comedy Gold.
Comedy God is comedy God man. You don't know this.
I know, my boy.
You don't know. It's comedy God.
I know that. Bwana, kupata fursa ya kuweza kupewa nafasi na mkuu wa mkoa Paul Makonda na baadaye fursa zingine zikafunguka.
Yeah. Yeah.
Mchungaji mtumishi wa Mungu Tony Kapola aliweza kupromise na kuweka ahadi kwamba utakuwa chini yake, atahakikisha kwamba unafanya kazi za sanaa tu, yeye ndo atakuwa kama meneja wako. Kwako wewe mtumishi TONY KAPOLA kuweza kukupa hiyo nafasi, umeichukuliaje kwanza wewe kwako?
Mi kwanza nimemshukuru Mungu cha kwanza. Afu cha pili, yani baraka zake, wewe unaona ile kombato alilonikumbatia. Zile nguo toka nimetoka kwenye show hazijafuliwa na sijazivua na nimevua nimevaa hizi leo.
Hujavuliwa.
Kuja tu kwenye mtaa wa bia kweli, nisije kuweka upako mbaya kwenye zile nguo. Sitaki bana na wewe.
Kwa kwako wewe ile kumbato tu.
Kumbato tu yani, na imani mengine atafunguka na appreciate. Yani ase hata sijui niseme nini.
Unataka ulie maboi, usiwaze.
Unajua mimi machozi yangu anakuaga kwenye mbele.
Kwa kijana wa A-Town Asili ambaye anajitafuta kama wewe, anaamini kwamba kipawa ni sehemu ya kuweza kumbadilishia maisha yake. Wewe kama kijana ambaye sasa tayari unaanza kuona kwamba nilichoamini kwamba kipaji changu kinaweza kikanilisha, kinaweza kikanivisha, kikabadilisha maisha yangu, maisha yanaenda kuanza kutokea, hatua zinaanza kwenda mbele. Kijana kama huyo ambaye sasa hivi yupo mtaani anaona kwamba kipaji sio kitu cha muhimu, bora afanye mbanga zingine. Una kitu cha kumwambia asasa mtu anayetokea hapa A-Town?
Ase mimi nataka nikwambie kitu kimoja. We chali ambaye unatokea Chuga. We chali unayetokea Chuga. Ase kama una talent, talent ikogo moyoni mwako. Kazi ni kupambana tu na usifeki life, usifeli, focus. Enye mimi sijawahi kulipwa kwenye kazi Kwenye kazi ya mikono yangu sijawahi kulipwa dola man.
Hujailipwa dola.
Sijawahi shikaga dola kwanza. Sijawahi shika dola. Sana imenifanya nimeshika dola man. Nimechange leo man.
Na squat kaka, yani leo tupo wote squat.
Hapo nataka nikwambie sasa hivi tukutane WhatsApp.
Tukutane WhatsApp.
Instagram naomba mni text.
Na namba zangu nakupa. My brother Msosa.
Tapiga picha. Wanira nakutana na mashabiki leo man.
Ah?
Yani it feels good man.
It's real?
Oh,
Unaombwa picha mbele ya interview. Who passed between our interview?
ah, picture. Yeah man. Yeah man.
Au sio? Sasa wewe kama comedian hapa wa A-Town Asili, nafasi kama hizi zinapotokea, wewe una kipi cha kuambia vijana ambao wana vipaji vya comedy lakini uthubutu wa kuvionyesha kwa jamii wanaona kwamba nitaonekana mjinga, sina akili?
Yeah. Yeah.
Una kipi cha kumwambia kijana kama huyo?
Yaani mimi nataka nimwambie mtu mwenye kipaji chochote hapa Arusha, mtafute Msosa babako.
Eh?
Mtafute Msosa.
Kila kitu kitakuwa manager akasema Babylon.
Kila kitu kitakuwa sawa. Papi Liash. Yaani mimi sio manager, mimi ni mentor.
Kila kitu mentor.
Mimi ni mentor. Ukimtafuta Msosa unakuwa kama Papi Liash. Ila utapata hela, utatembea kwa mguu baba. Hadi ufike utatroti.
Bwana, so 2024 inaenda kuisha baba, tumebakiza siku moja tu. Wewe una kipi ambacho umejifunza kupitia mwaka huu 2024, mwaka 2025 kitakuwa ni nafasi ya pekee ya wewe kuweza kuimprove, kuweza maisha yako kuweza kuyapambania?
Nimejifunza kuwa humble, focus, alafu hamna jambo dogo. Kila jambo linazaa hatua nyingine. Big lesson nimepata 2024.
Kila jambo linazaa jambo lingine. Big lesson my brother. Sasa wewe ushatoboa sasa mwanangu, kama mlango ushafunguka, kwanza mimi sikuachi leo, yaani tupo wote. Hebu niambie sasa, what's your plan? Tayari ushapewa, ushapata fursa kama hiyo hapo. Una plan gani za 2025 sasa? Tunakuaje? Tunaanza kuachia ngoma lini? Vipi, how it is? Watu wakitaka kusikiliza mziki wako wanakupataje? Vitu kama hivyo.
Yani hii program yani kwanza 2025 ni ya moto.
Ni ya moto.
Ni ya moto kwa sababu plani ambayo iko hapa ni kwerema.
Ni kweli mnaenda kuwakimbiza sana.
Kwerema. Yani ni mbele mbele yao.
Mbele mbele yao.
Mbele mbele yao.
Mbele yao. Wa mwanangu, mimi interview inakaribia kuisha ila lazima nikuulize.
Yo. Yeah.
Hizi ni hereni hizi au nini?
Ah, hii ni deco.
Hiyo ndiko.
Hii decoration.
Hiyo ndiko. Na hii hapa baba.
Hii decoration, hauoni hadi wengine washaanza kuiga wanaweka weka.
Kama umalei fulani.
Wanaanza kuweka weka.
Na meno una fix lini sasa meno?
Ah, meno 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 meno.
Au ndo brand tayari?
Sasa ushaona kuna Black Pengo tena kuna nini?
Hakunaga Black Pengo kama wewe.
Ah, si ni Black Pengo, Papi Liash.
Ash pap.
Hash Papi.
Eh bwana, mimi naitwa Mjuja Ale Mokir Makiar Boy. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii BugaboTV, social media zote Facebook, Twitter, Instagram, andika BugaboTV. Mwanangu Black. Arusha vunga. Eh bwana, don't miss out battle la siku tatu, day 2 ni vyuku bia. Imeisha hiyo.